Mpenzi mtazamaji, karibu kwa kipindi chetu cha Ijue Liturujia. Mimi ni Padre Paulo Chiwangu, katibu mtendaji wa idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuanze kwa kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na zawadi ya imani. Tunaadhimisha imani yetu katika maadhimisho ya liturujia takatifu. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuongoze katika tafakari hii fupi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpenzi mtazamaji, baada ya kuona maana ya neno liturujia na pia ibada, leo tunaendelea kuona jinsi ya kuadhimisha liturujia, hasa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Adhimisho la Ekaristi Takatifu, yaani misa takatifu. Kabla ya kuadhimisha misa takatifu au adhimisho la Ekaristi, tunahitaji kujiandaa. Kuhani ambaye ataongoza adhimisho la Ekaristi anatakiwa kujiandaa, aone siku moja kabla yake misa ambayo ataadhimisha. Aone pia masomo yatakayosomwa katika adhimisho hilo, yaani misa hiyo. Lazima ajue wale watakaosoma masomo wawe wamejiandaa. Kuhani mwenyewe siku inayofuata asubuhi lazima awe tayari katika chumba cha kuvalia mavazi ya misa, yaani sakristia, na aweze kwa wakati unaotakiwa kuvaa mavazi na kuwa tayari kwa ajili ya kuanza adhimisho la Ekaristi. Adhimisho la Ekaristi linaanza kwa maandamano. Kabla ya kuanza maandamano, kuhani pamoja na wahudumu ministranti wasali sala fupi na kisha waanze maandamano kuelekea altareni kanisani. Maandamano hayo yanatakiwa kuwa ya ibada kwa sababu tayari mwanzo wa adhimisho la Ekaristi ni maandamano. Katika sherehe kubwa, maadhimisho makubwa yanayowajumuisha makuhani wengi kama mapadri, hata maaskofu, maandamano yanaanzia mahali maalum ambapo wanavalia mavazi ya misa. Maandamano yanapoanza tayari ni mwanzo wa adhimisho la Ekaristi. Wote wanatakiwa kuandamana kwa ibada na uchaji wakiwa wamefunga mikono na wawe wanaimba wakati kwaya wamekwisha anza wimbo wa kuingilia, wimbo wa maandamano kwenda altareni. Makuhani wanatakiwa wawe wakiimba na kuandamana kwa uchaji. Mpenzi mtazamaji, maandamano yanapofika mbele ya altare, makuhani wanatoa ishara maalum Ya kuinamia msalaba na altare, na pia kama mbele kuna Ekaristi Takatifu katika tabernakulo, waoneshe heshima ya pekee kwa kupiga goti kuelekea Ekaristi Takatifu ilikohifadhiwa. Goti linatakiwa kugusa sakafu, isipokuwa kama kuhani ana shida ya kiafya, anashindwa kupiga goti mpaka sakafuni, basi kadiri ya afya inavyomruhusu. Baada ya hiyo, kuhani anaenda kubusu altare akiwaangalia waamini. Tendo la kubusu altare ni ishara ya pekee, ishara ya pekee ya kumwamkia Kristo, kwa sababu altare ni ishara ya Kristo mwenyewe. Altare ni meza ya sadaka, na hivi liturujia haianzii altareni. Akisha busu, kuhani anakwenda kwenye kiti chake, ndipo anapoanza adhimisho la Ekaristi kwa ishara ya msalaba. Kama inakuwa vigumu kuanza adhimisho kwenye kiti cha kuhani, anaenda mahali pa neno la Mungu. Hapo ndipo anapoanza liturujia ya misa takatifu mwanzoni kwa ishara ya msalaba na kwa kuamkia watu. Mpenzi mtazamaji, nafasi hiyo ni nafasi fupi tu inatolewa kwa kutoa maingilio ambayo kwa kawaida ni kuwaambia waamini nia ya misa na madhumuni ya misa, na misa hiyo waungane kuwaombea nani na nani. Lakini mwanzoni siyo nafasi kamwe ya kutoa tafakari ya masomo. Tafakari ya masomo inatolewa baada ya kutangazwa masomo yenyewe, somo la kwanza na Injili takatifu. Kwa hiyo mwanzoni kuhani anawaamkia Wakristo, na akishawaamkia anawaeleza madhumuni na nia ya misa kwa maneno machache kabisa. Halafu anawaalika waumini wote kujiandaa kwa misa takatifu kwa kukiri dhambi na kusali pamoja sala iliyowekwa kwa ajili ya kukiri dhambi pamoja. Penzi mtazamaji, tutaendelea na kipindi hiki katika kipindi kijacho.